Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin, nabiyina wa habibina wa qudwatina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyina fasahata al-mursalina wa ibarata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Naam, awali tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha na kututeua katika mchana huu katika nyumba yake tukufu kwa ajili ya jambo tukufu, eneo la masjid. Tukae tuzungumze jambo la Qur'ani. Haya ni mateuzi yake Rabbul Izzati wal Jalal. Tunamuomba tupokelee ibada yetu hii, lakini pia na ile ya Ramadhani, Allah tupokelee funga yetu na zikatufae siku ya Kiyama, zikaongeze uzito wa mema yetu siku ya malipo. Kwa mgao wa Mwenyezi Mungu akawagawia viongozi wetu fikra zilizo bora kama tulivyowasikia. Miaka 31 sasa inaendelea mihadhara hii ya Ramadhani kwa teuzi za maudhui mbalimbali, na mwaka huu akaamua moja katika maudhui walizoziteua tuizungumzie Qur'an. Mal Qur'an wama adraka mal Qur'anu thumma ma adraka mal Qur'an wama fihi walimaza udhima wa shurifa nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam biinzalihi Allah subhanahu wa ta'ala linabihi alquran, walimadha ikhtara kitab alquran kitaba Muhammadin wa lam yakhtar kitaba ghairihi, falillahi kutubu. Qurani nini? Qurani na kwa nini Qurani? Kwa nini yatukuzwe, ateuliwe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vingi alivyoviteremsha Allah kumteremshia Mtume Muhammad kitabu cha Qur'ani? Kwa nini asingepewa Zaburi? Kwa nini asingepewa Taurati? Kwa nini asingepewa Injili? Kwa nini asingepewa Suhfi Ibrahim? Akateuliwa kitabu cha Qur'ani kuwa ndio kitabu chake. Katukuzwa Mtume Muhammad kwa kitabu cha Qur'ani, tafsiri yake ndiyo tumetukuzwa sisi wafuasi wake. Na si vibaya ukitumia lugha za vijana wa leo, machawa wake. We chawa wa nani? Akaamua Muislamu kwa maksudi, kama kuna uchawa na ukunguni, basi wewe uwe chawa wa Mtume Muhammad. Zunguka katika dunia umsikilize watu wanamsemaje, ili wewe uwe chawa, umzungumzie, umsemee, umtetee. Watu si wanazunguka wanawatetea wanasiasa, wanawatetea matajiri, basi wewe kimbia moja kwa moja kajiweke kwenye mikono salama ya Mtume Muhammad, mtetee huyo, alafu Allah na wewe atakuweka sambamba na Mtume. Al-Qur'an. Hebu tuanze hapo kidogo. Al-Qur'an.
Neno Qur'ani grammarly ni masdar iliyotoka katika neno qaraa. Imma itakuwa Qur'anu masdaru qaraa bimaana tala tilawa, falquranu tilawa, na imma itakuwa Qur'anu masdar min qaraa bimaana jamaa, falquranu kitabun jami. Fa imma masdarun bimaana ismi maf'ulin wa imma masdarun bimaana ismi fa'il. Ni masdar Qur'an imma itakuwa kwa maana ya tilawa, al-Qur'an bimaana al-matlu, masdari kwa maana ya ismu fa'il, imetoka katika tala yatlu, matluun bima Qur'an matluun, kitabu kisomwacho, kisomo. Kwa hiyo Qur'ani ni kisomo. Mwanadamu anapoambiwa asome, basi kisomo mama ni nini? Qur'an. Lakini inawezekana ikawa Qur'ani kwa maana ni masdari iliyotoka katika neno jamaa, qaraa yaqra'u Qur'an wa qiraa kwa maana ya jamaa yajmaa, fal Qur'anu jami, ni masdari kwa maana ismu fa'il, ni kitabu chenye kukusanya kila kitu. Imam Sheikh Juma aliposema Qur'ani na nini, anza hapa kwenye grama. Ikiwa utaichukua Qur'ani kwa maana ya ismu fa'il bi maana ya jami, imekusanya kila kitu. Qur'ani ina nini? Basi kwa mkato ina kila kitu, mpaka wewe umo, kanzu yako imo, simu yako imo, ala na mkeo yumo, na mkeo Sharifu yumo. Falquranu jami, imekusanya kila kitu, ina stori za kila aina. Qur'ani ikiwa kwa maana ya jami, imekusanya stori zenye kufundisha, imekusanya stori zenye kuliwaza, imekusanya stori zenye kusikitisha. Ukiwa unataka stori, una hamu, badala ya kwenda kwenye maskani ya Alqasus Mujara, basi wewe kaa na stori ya Qur'ani, itakupa stori bora. Unataka stori gani ya kukufundisha matukio? Nenda katika Qur'ani utakutana nazo. Unataka stori za kukuliwaza ufurahi uburudike? Nenda katika Qur'ani. Unataka stori gani ambazo hakuna ndani ya Qur'ani? Falquranu matluun walquranu jami. Qur'ani ni kisomo, lakini Qur'ani ni kitabu kilichokusanya kila kitu. Shida yetu tunaamini biashara zetu hazimo katika Qur'ani. Shida yetu tunaamini ndoa zetu hazimo katika Qur'ani. Shida yetu tunaamini mishwaruna mishe zetu hazimo katika Qur'ani. Wewe wa migodi, wewe duka la simu, wewe mwenye duka la mitumba, wewe mwenye habari zako zote nenda katika Qur'an. Fal Qur'anu jami. Na hatuhitaji kusema kila kitu, muda hautoshi. Na bahati nzuri ya leo, adhuhuri na muhadhara hapa na alasiri na muhadhara Mtambani. Nikinyanyuka hapa Mtambani alasiri, kwa gari inawaka tu, wewe kaa lala tu msikitini, tafuta feni, laza tumbo lako yatauabu tu bwala ina umechoka somo gani? Mwezi wa kuchuma huu.
Lakini Qur'ani wameidefinite watu wa sheria, watu wa Qur'ani, watu wa history, watu wa falsafa, kila watu wameieleza Qur'ani mal Qur'ani. Sasa ukitoka kwenye Qur'ani katika maana ya kilugha ambayo tumeisema, ima itakuwa na maana ya ismu fa'il, masdar kwa maana ismu fa'il kisomo, ismu mafuuli kisomwacho, au itakuwa maana ya masdar kwa maana ismu fa'il aljami, kitabu chenye kukusanya kila kitu.
Lakini huku wanasema Al-Qur'an
Kitabullahi al-mu'jizu almunazzalu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khatami rusuli
Sallallahu alayhi wasallam.
almaktubu baina diffatai al-mushaf almanqulu ilaina bitawaturi almutaabadu bitilawatihi almaqru'u bisurati al-Fatiha walmaktubu bisurati an-Nas. Zaka huwa al-Quran. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna idhafa mbili. Hiyo kitabu Allah, idhafa tashrifia, lakini pia idhafa haqiqia. Ondoa shaka, kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha heshima yake. Nyie mnavyo vitabu vyenu vya historia, vya nini, vya sayansi, vya kadhalika na kadhalika, lakini chukua kwanza, Qur'ani ni kitabu cha Allah. Picha linaanza tu, Qur'ani ni kitabu cha nani? Cha Allah jalla subhanahu. Tena al-Mu'jiz ni kitabu chenye kuwafelisha na kuwaangusha wengine, kuleta mfano wa maneno yaliyobebwa na Qur'ani. Yoyote awe na fasaha atakayokuwa nayo, hawezi akatuletea maneno yafananayo na nani? Na Qur'ani. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithli. Mkiona hamjiamini, wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin.
طيب.
Mkiwa mna mashaka mashaka kidogo na Qur'ani kwamba yawezekana imetungwa, si kweli maneno ya Allah. Qur'ani hii ambayo tumemteremshia mja wetu Mheshimiwa Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
basi naye hebu jaribuni kukaa kitako, leteni maneno yafananayo na Qur'ani, na mkiona mnahitaji msaada wa wad'u shuhada, waiteni washirika wenzenu, wasaidizi wenu, walimu zenu, kinyume cha Allah, kama msemayo ni kweli kwamba Qur'ani si kitabu cha Allah. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha Allah, kitabu kina tahadi, kinatamba na kuwaangusha wengine wasilete maneno yafananayo na nini? Na Qur'an. Almunazzalu ala nabiyihi Muhammadin wa khatami rusulihi.
Sallallahu sallallahu.
Qur'ani maneno ambayo yameteremshwa kwa mtume wake mtukufu wa daraja Muhammad, ambaye huyo ndiyo hitimisho la mitume wote, la nabiyya ba'da. Na mwenyewe kasema ana khatamul anbiya la nabiyya ba'di, mimi ndiyo hitimisho la mitume, hakuna tena nabii atakayekuja baada yangu. Hata yule nabii feki wa Mkuranga Mkina Mbwera, Mtume Mzaramo yupo Mkuranga, ni maneno tu, jina lake la mnyama sokwe, anaitwa Sokwe, sio kitabu kilichoandikwa kati ya jarada mbili za mushaf, almaktubu baina difatai mushaf, almanqulu ilaina bitawatur, kitabu ambacho kimekopiwa na kuletwa kwetu katika sura ya yakini na hakika, sio katika sura ya ahad, katika sura ya tawatur ya hakika na yakini. Lakini almutaabadu bitilawati, kitabu ambacho kwa maksudi Allah amefanya kuwa ni ibada kwa kusoma Qur'an. Mwanangu Ustadh Muhammad Mpigi kasoma Qur'an, alikuwa kwenye nini? Ibada. Wewe usiyejua unasema alikuwa anapiga makelele. Qur'ani mtu akiisoma yupo katika nini? Na anayesikiliza yupo katika nini? Kwa sababu anayesikiliza ni tabi, na kanuni ya sheria atabiu tabiu atabiu.
Anayefuata anabaki katika hukumu yake ya kufuata. Anafuata nini? Jema, naye katika hilo. Na ndio maana watu waliokuwa katika hilaki za dhikri na da'wa, Mtume alisema hum qaumun la yashqa jalisuhum. Kwa nini? Kwa sababu atabiu tabi. Na wewe ukienda pale na wewe ndio katika hao, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kitabu ambacho sura yake ya kwanza ni Suratul Fatiha na sura yake ya mwisho ni Suratul Nas. Mifumo ya usomeshaji wetu lazima tuanze Suratul Fatiha hata kama tunaanza sura fupi, kwa sababu tunalea watoto. Lakini Suratul Fatiha haimo kwenye juzuu amma. Suratul Fatiha ipo katika juzuu ya kwanza ya Baqara. Juzuu amma ni juzuu ya 30, haimo. Tunaianzisha kwa sababu tunakwenda kuwalea watoto pia kuswali, na swala hakuna kama hakuna nini Suratul Fatiha. Kwa hiyo lazima uanze kumpakia sala Suratul Fatiha, alafu tunaenda na mambo mengine. Lakini Suratul Fatiha sio katika juzuu amma, ni sura ya kwanza, na Suratul Nas ndio inakamilisha kwa sura 100 na ngapi? 14. Ile ya mwisho. Sura ya kwanza ni Suratul Fatiha na sura ya mwisho ni Suratul Nas, zimetimia 114. Ina sura 100 na ngapi? 14. Kitabu cha Qur'an kimefikaje kwa Bwana Mtume Muhammad? Kiliteremshwa. Kiliteremshwa. Mwalimu aliyeteremsha na kuja kumsomesha Bwana Mtume Muhammad anaitwa Jibril. Anaitwa nani? Wa innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thamma amin. Takwiri sio? Hakika wallahi Qur'ani ni maneno ya mjumbe aliyetumwa mwenye heshima kubwa. Unaanza kuichukua kidogo kidogo Qur'ani. Ni Mungu mwenyewe anasema la qawlu rasulin, alafu rasuli mwenyewe ni nani? Karim. Jibril huyo. Ni maneno ya mjumbe aliyetumwa na Mungu kuyapeleka. Mjumbe mwenyewe sifa yake ni nani? Muheshimiwa, ni mtukufu. Wenyewe wanasema innahu la yursalu alkarimu illa bil umuri alkarima, hawezi kutumwa mheshimiwa isipokuwa kwa mambo muhimu matukufu. Na ndiyo maana unapotoa barua unampelekea Shehe Juma, ni shehe, usimpe mtoto, umemdharau. Barua unamtuma inakwenda kwa shehe, unamtuma mtoto, wewe peleka, ukifika uliza uliza, utaacha tu mlangoni, ushamdharau. La yursalu alkarimu illa bil umuri alkarima. Jibril fi quwwati, moja katika sifa zake, ana sifa nyingi Qur'ani imezitaja, lakini moja katika sifa zake aliyekabidhiwa jukumu la kuibeba Qur'ani kumletea Mtume Muhammad na kumfundisha ni malaika, na sifa yake ni quwwa katika jumla ya sifa zake. Wewe mwalimu wako nani? Sheikh Muhammad hapa ana lolote? Lakini Jibrilu bi quwwa. Yaani huyu shehe wako akukitia kibao na nuno, unaenda kumwambia mamako siku aje kugeuka paka kwa shehe. Ndio kakupiga huyu aliyefuturu maboga mihogo, nguvu hana. Lakini mwalimu wa Bwana Mtume ni nani? Dhi quwwa, kwa lugha ya Wandengereko nyani nguvu. Yaani ukisikia Mtume alikunjwa katika ile hadithi, Mtume anaambiwa na Jibrilu iqra, anasema ma ana biqari mara tatu. Faghattahu ghattatan qawiyatan thumma aflata. Amefanya hivyo ni nani? Dhi quwwa. Jibrilu mwalimu wa Mtume. Kwanza Mtume kitendo cha kusema mimi sijui chochote, Alimkunja kisawasawa, kisha akamtupa. Kalindwa na Mungu, vinginevyo ile kumtupa pap angedondoka Rufiji, kwa sababu aliyemkunja na kumtupa ni nani? Dhitowa. Mwalimu wako wewe wa madrasa ndio akina sisi hatuna lolote, tunakuvuzia begi la kilo 15 unatamani usaidiwe. Sasa Mtume anakwenda kufundishwa na bausa, na bausa wenyewe ni mara milioni ya John Cena. Dhitowa inda fil arsh, mbele ya Mola mkarimu mmiliki wa arshi makin, amepewa nafasi hapo, ana position yake. Ongezea muta'in thamma, sio atfu hiyo ni dharfu. Muta'in thamma, anaheshimiwa huko katika mamlaka ya malaika, mahala huko, ay muta'in hunaka, ni mwenye kutiiwa, kuheshimiwa mahala huko katika ulimwengu wa malaika. Jibrilu anaheshimiwa, we nani? Mwalimu wako anaheshimiwa na nani? Lakini mtume kwanza, angalia hiyo Qur'ani analetewa na mtu wa namna gani, ili upate kuijua Qur'ani ni kitabu cha namna gani. Mtazame aliyebeba Qur'ani, katumwa min Allah ila almalaika ila nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapo ndipo tulipopata sisi katika ile sharaful ahwali, na sisi tukawa waheshimiwa kwa sababu mtume wetu ni mheshimiwa. Atabiu tabiu muta'in thamma ali, huyu ndio mwalimu wa nani? Wa Mtume Muhammad aliyeibeba Qur'an. Lakini Qur'ani katika kuteremshwa ilikuwa na hatua tatu. Baadhi ya wanawachuoni wanasema ni mbili tu. Tukizitaja kauli maarufu ambazo ndio jumhurul ulama, Qur'ani imeteremshwa katika hatua tatu: min Allahi azza wa jalla ila dhikri, wa min adh-dhikri ila samai dunya, wa min as-samai dunya ila al-ard. Ni hatua tatu, thalathatu atwarin. Hatua ya kwanza min Allahi ila dhikri, wa dhikru huna al-lawhul mahfuz, ambayo Mungu ndo kaieleza katika Naba, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Ilitoka katika mamlaka ya Allah ikaja ikakaa pale. Fa fi dhikri dhikru kulli shay'in, katika lauhi mahfuz kuna utajo wa kila kitu. Wewe utaishi vipi, utakuwa vipi, utakula vipi, utakunywa vipi, kwa kiwango gani, wa ila dukhulika alqabra, mpaka unaingia katika kaburi. Kila kitu kipo katika lauhi mahfuz na Qur'ani iko pale. Ilipotoka pale ikaja katika samai dunia, Baitul Izza ama Baitul Uzza, nyumba ya heshima, nyumba ya mamlaka hapa samai dunia, ikaja hapo. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu na ya mwisho ndiyo sasa inaletwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hasba alwaqa'i wal ahdath, kulingana na matukio na majambo yake. Hatua ngapi hizo? Na kwenda na wakati, ndio maana naruka baadhi ya vitu, na kila siku nawaambia mimi gari yangu ya Kichina kwa ng'aa uliasi, kadri linapokwenda ndo linapata moto.
Huko mbele ikipata moto huko usikae mbele, usitegemee itatafuta kigogo. Na ninakwenda naangalia time isije ikawaka tukafika saa 9 nikaharibu mengine. Na bahati nzuri Sheikh Azhari, ilmu ilivyo ni kama dawa ya meno. Kila siku nasema ilmu ni kama dawa ya meno. Dawa ya meno hata ukinunua 200 huwezi kumimina yote kwenye mswaki kuuliza bei ndogo, utatia kidogo kidogo. Na ilmu hivyo hivyo, hata kama unaelewa sana basi lazima tuende kidogo kidogo. Mimi naelewa kufundisha kitabu chote, ilmu kama dawa ya meno. Wengine wanakosea na dawa mswaki, mswaki hauna dawa. Ile dawa ya meno. Maana nawaambia kila siku akina Mdidi, sisi ndio Waswahili, hiki kinaitwa Kisahili, Kipwani. Shati wewe kuwa pwani ndio unajua Kiswahili. Kisahili, Kipwani. Maalesh. Baada ya kulifahamu hilo kwamba Qur'ani imeteremshwa katika hatua ngapi? Tatu. Kutoka katika mamlaka ya Allah ikaenda katika ubao unaitwa Lauhul Mahfuz, ubao wenye kutunzwa na timu kubwa, jeshi kubwa la malaika. Hapo asogei mtu fulafula. Jeshi la malaika limewekwa hapo linalinda ubao, sio kwamba kuna mwizi ataingia, ni kuonesha heshima ya hilo eneo. Na usije ukadhani kila panapolindwa panaogopewa wezi. Mahala pengine panalindwa kwa ajili ya utukufu wake. Ona dhani imamu pale Maka analindwa kwa sababu anaogopa atakuja kibaka. Utukufu wa kiumbe anaitwa nani? Imamu. Na utukufu wa lile eneo lazima alindwe. Sisi wenyewe tu ndo hatujui imamu ni mtu wa namna gani, na ndio maana tunawachukulia poa maimamu. Lakini laiti watu wangejua nafasi ya imamu, mtu wa kwanza kuenjoy katika maisha angekuwa mwalimu wa Qur'ani, mtu wa pili imamu. Wewe mbunge nani ungekuwa namba 3, kama sio namba 4, namba 5, namba 10. Wewe si una duka lako la simu nje hapo, kila simu ipo. Wewe namba 7 katika heshima. Kwanza mwalimu wa Qur'ani, wa pili nani? Imamu. Halafu wewe namba 7 au 8. Hii sisi hatujui. Na wakati mwingine tumeanza sisi wenyewe kutojitambua. Tunaitwa walimu, tunaitwa maimamu. Wa man yahun yashulil hawanu alayhi ma li jurhin bimayitin ilahu. Mtu akiwa anajidhalilisha inakuwa rahisi wengine kumdhalilisha. Haijawahi kutokea aliyekufa akawa analalamika machungu ya kidonda. Shehe akimuona mbunge anachanganyikiwa, utafikiri kaona kiroba cha lulu. Badala mbunge achanganyikiwe kumwona nani? Shehe. Imekuwa rasa na ala akili, kichwa chini, miguu juu. Ndio ile nilipata kusema siku moja, shehe anaitwa ofisini, anakaa masaa 6, anasinzia, anaamka, anasinzia, anaamka, anatengua huku, anakaa vizuri, anatazama watu wamesikia hawajasikia. Toka saa 2 asubuhi yuko ofisini, bosi yuko ndani, hana wasiwasi. Jamani, tuoneni huruma bana. Mimi uniweki. Habaki Nyanza, uniweki. Hatua tatu kutoka katika mamlaka ya Allah kuja Lauhi Mahfuz. Ilipotoka hapo ikaja katika wingu wa dunia, Baitul Izza. Ilipotoka sasa hapo ndio inakuja kwa Mtume. Ilikuja kidogo kidogo ndani ya miaka 23. Ndani ya miaka mingapi? Nilishtuka Sharifu, najua aleta maji. Maana yake alianza kuniuliza maji baridi, maji ya moto. Na mimi nikamwambia natumia yote. Hakika alete tu yote natumia. Kwani lazima ninywe sasa hivi? Nikipewa si cha kwangu. Na tutakunywa na muda ninaotaka. Kulingana na matukio, mfumo wa ushukaji, Qur'ani imeshuka katika mifumo miwili tofauti. Mifumo sasa, zile ni hatua tatu, lakini mifumo ni miwili. Kuna mfumo unaitwa an-nuzulu al-ibtidaiyu wan-nuzulu sababiyu. Kuna mfumo Qur'ani imeshuka bila ya chanzo, Mungu kashusha.
Ulama usuli tafsiri wanasema wa hadha mudhamu kitabillah, huu mfumo namba moja ndio unaongoza katika kitabu cha Mungu. Qur'ani inashuka pasina nini? Hakuna tukio lililotokea, imeteremka tu. Alafu mfumo wa pili an-nuzulu sababi, kwamba kuna chanzo kilitokea fulani, alafu ndio inashuka. Tume kaulizwa, tukio limetokea au inaitwa an-nuzulu sababi. Na haya yote ukiyapitia umetulia, utaona utukufu na nafasi ya kitabu cha Qur'an. Muislamu anatakiwa ajue ana kitabu cha namna gani. Baada ya kuyajua haya, Qur'ani kwa Mtume Muhammad, kama tunaposoma mitume yote ya Allah ilipokuja ilipewa miujiza ya kuja kuwathibitishia watu kwamba mimi si msanii bali nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muujiza ule unakwenda kutia msisitizo kwenye kazi ambayo yeye kapewa. Mtume Musa akapewa miujiza mingi sana. Moja katika hayo bakora aliyoipata kwa Nabii Shuaib ilikuwa inatahawala, kuja kwenye bakora, kuja kwenye kitu kisichojulikana cha ajabu, na kuna wakati inabadilika inakuwa nyoka na inarudi tena katika sura yake ya kwanza. Lakini mkono wake Nabii Musa ilikuwa inafika wakati anautia mfukoni, akishatumbukiza mkono mfukoni, ukitoka unakuwa waiti kuliko kanzu yako. Lakini kila anapopatwa na woga, ule mkono wake unakuwa ni sawa na barafu. Mungu alimwambia aweke katika kifua for few seconds, sekunde chache, ule woga na kitetemeko unapotea. Ile wadmum yadaka ila janah, kwamba kitokea woga anaweka mkono hapo, kapoa, confidence inakuja. Na hili wanasema limebaki katika sunna mpaka leo. Mtu akipatwa na mshtuko anaweka mkono hapo, japokuwa yeye mkono wake hauna muujiza, kwa sababu mkono wenyewe wakati mwingine una beti huo. Mkono wa Mtume Musa ulikuwa una beti, si mikono yetu haina miujiza, ina beti, ina. Lakini tunafanya tafaulan. Nuhu katika miujiza Yesu alikuwa nini? Atengeneze jahazi, sio? Na jahazi kaitengeneza kutoka alipo na kwenye bahari ni zaidi ya kilomita 2000. Alipo yeye na ilipokuwa bahari ni zaidi ya kilomita ngapi? Watu wanashangaa, huyu anatengeneza jahazi ya nini? Hapa na maji wapi na wapi? Wakamtuhumu na kumsema ana matatizo ya nini? Ya akili. Lakini kilitokea kilichotokea. Ukiwasoma unaona Mtume Muhammad muujiza wake wa kwanza ni Qur'an. Anapewa na Mwenyezi Mungu. Muujiza wa kwanza ni nini? Ni Qur'ani. Ahmad Shauki anasemaje? Jaa an-nabiyuna biayatin fansarat wajitana bikitabin ghairi munsarimin ayatuhu kullama tala al-mada jududun yuzayyinuhunna jamalul izzi wal qidam. Mitume kwa mitume ilikuja duniani na ilileta miujiza aliyopewa, lakini mwisho wa siku fansaramat, hatimaye miujiza ile ime expire, imekwisha. Leo ukiamini kwamba asiyeona atarejeshewa macho yake na mchungaji, umepigwa. Fansaramat. Asiyetembea atakwenda kwa baba mchungaji atembee. Fansaramat. Miujiza ile imefanyaje? Ime expire. Wenye baraka itaisha kwa sekunde. Fansa, miujiza imekwisha. Lakini wajitana bikitabin ghairi munsarim, wewe Mtume Muhammad umetuletea kitabu cha aina yake, tena kitabu chenyewe muujiza wake hauexpire. Na muujiza unaanza kwenye msisimuo. Akisimama Sheikh Juma hapa kutusomea aya fulani akaichagua, tutasikia raha. Baada ya muda aje Sharif Hassan Ali ataje aya ile ile, sema ile alituongopea hii, sasa ndio wenyewe. Yeye muache, mlete shehe, sema.
Huyu ndio baraka. Ile ni miujiza ya Qur'ani, yaani kila mtu anachambua, na ndio maana unaona vitabu vya tafsiri kila siku vinaongezeka. Kwa nini? Qur'ani ni muujiza. Shekhe anaweza kuviona vitu na baadaye mwanafunzi akaona vitu ambavyo shekhe wake hakuona. Kwa nini? Qur'ani kitabu muujiza, kitabu muujizati nabiyina Muhammad, ni kitabu cha muujiza wa mtume wetu, lakini sio upande wa maana hata kusoma. Ustadhi Muhammad Ndini kasoma Qur'ani, tumesikia raha, mlete msomaji mwingine. Tusema Allah, yule wa mwanzo alikuwa anatucheleweshewa muda, mlete mwingine. Labda ukiona hivyo, huyo mzee wa majaka anatuvurudia. Na Sayyiduna Umar alisemaje? Man alima makanahu faqad naja. Wengine wanasema maneno ya Sayyidina Ali, na hii kwamba akasema huyo kasema wala isikubabaishe, wote wa masahaba wa Mtume. Atakayejua nafasi yake katoboa. Jua nafasi yako. Kama hakuna waadhini, Sheikh Juma ni radhi kidogo, yani mtoka sijakusudia. Kama hakuna sawa, wakiwepo using'ang'anie kuadhini, hutowatia watu midadi ya kuswali. Kuna watu wakiadhini, kila mtu anahamasika adhana inapotoka, wewe umeng'ang'ania tu Allahu akbar, Allahu akbar. Man alima makanahu faqad naja. Sheikh, Mwenyezi Mungu kila mmoja akampa kipaji chake. Sheikh, kuna mtu Allah amempa ilmu kubwa, akikaa kusomesha unashangaa, lakini mpe maiki kutoa mawaidha hawezi. Mungu kamweka hapo. Mwingine hodari wa mawaidha, unaweza ukasema hakuna shehe kama huyu, mpe darsa, anauma tumbo la kuhara. Mwingine yeye ni Mungu unatoka mustadhim nini? Unataka sika, unataka bariati, unataka rasti. Wewe shekhe hizo uzijui. Kila mtu nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya liyattakhidha ba'dhum ba'dan, sio sikhria, sukhriya. Akusema liyattakhidha ba'dhum ba'dan nini sikhria, bali kasema nini? Yani watu kutofautiana vipawa, tusidhalilishane. Kuwa wewe tajiri mie shehe, tusidhali, ili tupate kutumikiana. Mimi nakupa ilmu, wewe unanipa fedha. Ndio lengo la Mungu. Yaani wewe umekaa na suruali yako unavuka kwenye msingi imetatuka papa, vitu vinataka kudondoka. Kuna mtu kakaa tailor anasema 500 hiyo, mimi nakuletea suruali, wewe unanishonea, mimi nakupa fedha. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan, ili watu wapate kutumikiana. Mimi naleta wanangu kwako Sheikh Muhammad unisomeshe Qur'ani, na wewe unajipinda kusomesha wanangu, mimi nakuletea hela ya uji. Ni makosa yetu kwa kutofahamu haya. Unamwacha mwalimu wa madrasa humpi haki. Wengine wanatoa 3000 tarehe 46 46. Mwalimu huyu anakula nini? Mwisho wa mwezi pelekeni. Bwana Mtume Muhammad akasema, a'til ajira ajrahu kabla an yajifa araqo. Kibarua uliyempa kazi yako akufanyie, mpe malipo yake kabla jasho halijakauka.
Msalikiwe. Takbir! Takbir!
Hiyo ndio Qur'an. Tunafahamiana? Kwa hiyo tunarudi pale Qur'ani, kuna sura ama aya ziliteremka bila ya sababu, amezishusha tu Allah, na kuna nyingine yalianza kutokea nini, matukio fulani, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanyaje, akamteremshia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, hatuwezi kusema kila kitu, muda hautoshi. Ni somo kubwa kweli kweli la nuzulul Qur'an au tanazulatil Qur'an wa ma fil Qur'an, uteremkaji wa Qur'ani na yaliyomo ndani ya Qur'an. Kitabu chenyewe cha Qur'an, Kana kwamba moja ya password ya maisha watu kutoboa ni Qur'an. Qur'ani ni password ya maisha. Ukiichungulia ile 155 Al-A'raf, Al-An'am, 155 An'am, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Na kitabu hiki tumekiteremsha kikiwa ni chenye kubarikiwa. Tafsiri yake, ukishika Qur'ani, kitu cha kwanza unakuwa ni mwenye kufanyaje? Kubarikiwa, kwa sababu kitabu kimefanyaje hicho? Barikiwa. Ni password. Tunahangaika mambo hayaendi, nuksi nyingi, shika Qur'ani wewe. Na ukiwa umeshika Qur'ani lakini ndio hivyo, ni moja ya mawili, ima unajaribiwa, ima kuna mahala hujakaa sawa. Ima unajaribiwa, ima kuna mahala haujakaa sawa.
Mswalie Mtume.
Kuna watu wanaamini mwanadamu kupewa mitihani katika maisha ni dalili kwamba anachukiwa na Mungu. Kuna watu wame misconception. Yani Al-Imam Al-Baydawi anasema inna Allaha yu'ti al-mala man ahabba wa man la ahabba, man yuhibbu wa man la yuhibbu, wa la yu'ti al-imana illa man yuhibbu. Mwenyezi Mungu anampa mali anayempenda na asiyempenda, lakini hamtunukii imani isipokuwa anayempenda. Ndiyo maana wanasema ukijiona wewe Muislamu, jua ni dalili ya kwanza umependwa na Allah. Wewe mwenyewe tu utasema Mungu unanipenda, mimi sikutaki.
Allah, Allah,
Ukishatunukiwa kuwa na Uislamu, jua ni dalili ya mapenzi ya nani? Afaman sharaha sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Hakika yule ambaye Allah hiyo ndiyo Qur'ani hiyo. Ya tunaizungumzia Qur'ani, hiyo ndiyo Qur'ani inaposema hakika yule ambaye Allah amemfungua moyo wake Uislamu ukaingia, basi ajijue huyo yuko juu ya nuru ya Allah, anatembea hali akiwa juu ya nuru ya nani? Yeye mwenyewe hayataki tu, ukiwa Muislamu tayari, fahuwa ala nurin min rabbi. Ndio password ya kwanza Uislamu. Password ya pili Qur'an. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu, kishikeni kifuateni kitabu cha Qur'ani kinavyowafundisha. Wattaqu, lakini mkiheshimu. Amri ngapi hizo? Amri ya kwanza tufanyeje? Tukifuate kitabu cha Qur'ani tukishike. Amri ya pili tukiheshimu. Fattabi'uhu wattaqu, natija nini? La'allakum turhamun. Asa na la'alla ikishaingia kwa Allah inakuwa imekuja kufundisha takriri, sio raja, huenda. La'allakum turhamun, hakika ninyi mkiyashika hayo mutarehemewa. Shika Qur'an, fattabi'uhu, lakini pili wattaqu, kifuateni kitabu cha Qur'ani na mkiheshimu. Sisi tunakiheshimu kitabu cha Qur'ani kweli? Qur'ani kitabu kilichobarikiwa. Kwa hiyo
Roho yangu ni wacha mtu, wacha mtu, wacha mtu, wacha mtu. Haya, akatulia.
mitihani ina sura kama nne. Tusihukumu aliyepewa mitihani ndio anachukiwa na Mungu. Hapana, mitihani ina sura kama nne hivi. Sura ya kwanza, mtu unapewa mitihani sana, ni dalili unapendwa na Allah. Ndiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad,
Mswalie Mtume jamani. Takbir.
inna Allaha idha ahabba abdan ibtala.
Tayeb.
Mwenyezi Mungu akimpenda sana mja wake, basi anamsukumia mitihani kwa wingi, ni dalili unapendwa. Lakini inawezekana mtihani uliopewa inaitwa ibtilau tamyiz, ni mitihani ya mchujo. Mungu anataka kuwafichua wale ambao mko nao lakini sio kwamba Sheikh Azhar Muharram ni rafiki yake kweli kweli. Mungu analeta jambo kutaka kumuonesha Ustadhi Azhar, huyu Muharram yu kwako kituko, japo unampenda. Ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Ankabut. Mitihani hii walipewa mitihani hata watu waliopita mbali mbali. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Na ilmu iliyokuwa hapo, wanaochuoni wanasema, akiwemo Dr. Wahbatu Zuhaili katika tafsiri yake Tafsirul Munir, anasema ni ilmu dhuhuri wa inkishaf. Sio Mungu ajui, anamfichua mkweli na mrongo kupitia mitihani. Unamuona kapata mzigo pale, anahesabu milioni, anatia mfukoni, alafu unageuka kama vile uone. Ushamuona kasunda mfukoni, unamfuata, bwana, nimekwama na shida 50,000. Si rafiki yako? Ndio unakuja kugundua, anaanza kuambia, wallahi shekhe, hivi unavyoniona hapa nakwenda kwa Sharif Hassan Amri, walau niazime 20,000. Kumbe wewe unaona kakusanya milioni pale, bimu kamilun, anaitia mfukoni. Kwa mitihani mingine ni ibtilau tamyiz. Wama kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Ibtilau tamyiz. Mungu hawezi kuwaacha Waislamu wanatambatamba tu kwamba wao waumini, mpaka Mungu alete kitu kupata kuchuja wazuri ni wapi na watu wawajue huyu tupo naye tu. Mtihani wa kwanza ni mtihani wa mapenzi. Mungu anakupenda eh? Inawezekana wewe una dhambi nyingi, lakini Mungu hataki uende wapi? Motoni. Anakupa mitihani upate kusubiri, au anakutia katika midomo ya watu wakuseme, ili siku ya Kiyama upate kupokea dhambi au upate kuchukua thawabu zao. Huyu anakusema kule, huyu anakutukana kule, huyu anakutukana kule, wewe tena usihamaki. Haya mapenzi ya Allah. Na muda umekimbia na gari ndio inaanza kuwaka, lakini nikae kwanza ili nitoe nafasi ya maswali, nifunge kwenye aya mbili ndio nifunge nazo, ambazo muhtasari ni maelezo mapana sana, lakini muhtasari wa aya hizi zinaeleza kazi za Qur'ani. Ikianza na aya ya 9 ya surati Bani Israil, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wataalamu wenyewe wanasema wa kina Sheikh Azhar, katika kila mufaddal kuna mufaddal minhu. Kwa kitabu chako cha science, cha geography, cha mathematics, si cha nini, kinakufundisha mambo ya kawaida sana, lakini inna hadha alquran, hakika kitabu hiki cha Qur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, kinawapeleka watu, kinawaongoza watu katika mambo ambayo hayo ndiyo ehe zaidi muhimu mno, ismu tafdhili, katika mambo ambayo very important, Qur'ani ndio inakupeleka huko. Sheikh Azhar anasema yes of course. Na ndiyo maana niliwahi kusema mahali, kila unachokiona kimetajwa ndani ya Qur'an kitakuwa na moja kati ya mambo mangapi? Kila kilichotajwa ndani ya Qur'an, Kama sio kitukufu hicho, ni ishara ya utukufu, ama tatu itakuwa nini? Kimepinga utukufu. Kila unachokiona ndani ya Qur'an kimetajwa, basi jua hicho ni kitu ni nini? Kitukufu. Na kama sio kitukufu, ishara ya utukufu. Na kama sio ishara ya utukufu, kimepinga utukufu.
Mtume Muhammad takbir. Tumefaulu.
Unaona katika Qur'ani katajwa mbu, wewe utamchukulia mbu kama mbu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati, lakini ukisoma kidogo, duniani kuna watu wametajirika, wamekuwa billionaires kwa sababu ya nini? Ya mbu tu. Walimsoma mbu, wakamkagua mbu ana nini katika faida, ana nini katika madhara. Mbu tu, watu wanatoka vipara kwa ajili ya mbu. Duniani ametajwa simba katika Qur'an, ametajwa tembo. Ni nini? Utalii. Umuhimu wa utalii. Wametajwa wanyama ndani, ngedere, simba, lakini pia wana mambo yao. Ngamia. Ngamia anakunywa maji huku ana benki anachuja. Haya anakunywa, haya anaweka, atakunywa kesho, lakini anaweka huko huko tumboni. Jambo la ajabu kabisa. Ndio maana afala yanzuruna ila al-ibili, ngedere, namna anavyoning'inia katika matawi ya miti, unasema yule wakati wote anaanguka, anaachia hivi kama anaanguka, anasepa, anahamia tawi la pili. We msome yule kiumbe. Kwa hiyo kazi ya Qur'ani, yahdi lillati hiya aqwam, inawaongoza watu na kuelekeza kwenye mambo yaliyo ya msingi kweli kweli. Yaani Qur'ani usiibeze, inakupeleka mahala muhimu mno. Katika kuthibitisha hilo, aya ya kwanza ya surati Ibrahim, kitabun anzalnahu ilaika litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila an-nuri biidhni rabbik ila sirati llahi al-azizi al-hamid, kwamba hii Qur'ani ni kitabu cha Allah tumekuteremshia Muhammad ili watu watoe katika, mkatumia neno dhulumat, makhraj ni dhulumat jamu, lakini madkhal ni nur mufrad. Akusema mina dhulumati ila al-anwari, yani huku dhulma, yani visa viko vya namna nyingi, vya umaskini, vya imani, yani mpaka maisha ya utajiri. Na ndio maana ukisoma Qur'an vizuri huoni ishara ya mtu kutajirika kupitia kazi, hamna. Taniwia radhi kidogo, sina maana mkaache kazi. Utajiri unauona katika biashara na kilimo. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannati, mashamba, kilimo hicho. Na katika lugha shamba aliitwi janna isipokuwa liwe na sifa tatu ndio litaitwa janna, na kama sifa tatu hazijatimia sio janna, bustani tu. Sifa ya kwanza liwe kubwa kwelikweli. Sifa ya pili liwe lina mazao mchanganyiko, na sifa ya tatu yale mazao yao yamekubali barabara shambani. Shamba hilo linaitwa nini? Janna. Hivyo vingine hadika, bustani, mazraa, basi. Waj'al lakum jannat, manake mashamba makubwa makubwa. Waj'al lakum anhara. Kwa nini ataje anhara? Nao ni majazi mursal, alaka yake min dhikri al-ba'd wa iradati al-kull. Hiyo anhara inaingia mpaka bihar. Waj'al lakum anharan wa bihara. Kwa hiyo nini? Kwa nini Mungu ataje bahari? Ni eneo katika kilimo wanaita, ni mambo ya uvuvi na kutafuta madini, ndiko wanakwenda kutajirika. Kwenye kazi tunaganga njaa. Usitambe kwa kuniweka dukani kadhani umenipa kitu cha maana sana kuliko chochote, unanisaidia kutibia njaa tu.
Wewe mwenyewe ndio unatajirika kwa sababu ufanya jambo la utajiri. Kwa liyukhrija nasa minadh-dhulumati, litukhrija nasa minadh-dhulumati ila nur. Umepewa Qur'ani Muhammad, watu watoe katika viza vya namna mbalimbali. Namna gani wanaweza watu kuamuka katika hali ngumu ya maisha? Shika Qur'ani. Namna gani mwanadamu unaweza ukawa una life nzuri kijamii? Maanake al-ishratu al-ijtimaiya, al-ishratu siyasia, al-ishratu zawjia, yani mahusiano yote ya kisiasa, mahusiano ya kijamii, mahusiano ya kindoa, mahusiano ya kiuchumi, yote nenda kasome katika Qur'ani. Muda utoshi. Lakini sambamba na litukhrija nasa minadh-dhulumati, maanake hapa ndio kulikuwa na vitu vyenyewe hapa, sasa ndio muda hautoshi. Hapa katika litukhrija nasa minadh-dhulumati ila nur inaashiria pia elimu zote asili yake ni katika Qur'an. Elimu zote asili yake ni nini? Angalia tulipokuwa skuli tulivyofundishwa, kwa mfano asili ya mvua. Watu wanaokaa skuli wanajua asili ya mvua ni mvuke wa bahari unaojikusanya, unajitengeneza, unakwenda juu, unajifunga, unaganda, unakuwa mfano wa barafu, kisha linayayuka na mwagika, hivyo hivyo. Kwenye geography tumesoma, lakini hiki walichokisema ni Qur'ani ambayo kaichambua mwanachuoni Sayyid Qutb katika tafsiri yake Fi Dhilali Qur'an. Lakini leo wanakuja watu wanasema Fi Dhilali Qur'an msisome, tafsiri ya wazandiki. Ulimwengu wa leo, ulimwengu wa matusi kwenye elimu. Alipokuwa akiichambua aya, kaangalia katika Fi Dhilali Qur'an ya Sayyid Qutb maana ya kusema wasamai dhati raji. Hiyo arraji ni nini? Allah anaiapia mbingu yenye kitu chenye sifa ya kujirudia rudia, ni mvua inakuja inajikusanya inakwenda inajikusanya, wasamai dhati arraji.
Mswalie Mtume Muhammad.
Sayansi kuanzia kwamba hakuna kitu ambacho hakijaumbwa sisi mbili, ni mambo ya biology, mpaka miti kuna dume na jike. Qur'ani hiyo biology imetoka huko. Wa min kulli shay'in khalaqnahu zawjayn. Namna gani mti unaugundua kuna dume na jike? Ingia katika Qur'ani, soma vizuri, angalia namna mwanadamu alivyoumbwa. Hata hao wasomi wa science wanaopinga kufufuka, lakini wanakubali kuoza kwa punje ya mpunga. Ajabu!
Mswalie Mtume.
Mpunga unaoitwa afaa, kirombero, bora kupata, unapowatikiza chini hauwezi kumea mpaka uoze, lakini siri ya ile aina ya mpunga haiozi. Huwezi kupanda kirombero ukaibuka nini bora kupata, unaibuka ule ule. Na ndiyo mwanadamu ataoza kila kitu. Kuna kitu cha ambacho ndio wewe hakitaoza. Ikifika siku ya Kiyama unatoka wewe mwenyewe, kuanzia kuumbwa kwako. Angalia ile chakula namna kinavyobadilika kutengeneza rutuba na vitamins. Baada ya hapo inakwenda inageuka kuwa damu, kutoka kwenye damu sperms, na zile sperms ni damu. Namna gani zinakwenda katika rahim, mfuko wa uzazi, kiwandani, zile sperms zinakaa kaaje, kisha zinakwenda zinarudi tena katika asili yake ya damu. Zikitoka hapo zinaganda, zinatengeneza mnofu. Fakasauna alidhama. Sayansi yote hii nenda kaigundue wapi? Ndani ya Qur'an. Wakati Mtume Yusuf anamwambia babake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban, 11 washamsa walqamara, mbili, ngapi jumla yake? 13. Raaituhum li sajidin. Leo juzi tu mwaka 80 na Marekani ndio kama sikosei, ndio anagundua sayari sio saba, sayari ziko 13 na asili yake ni aya hii. Hatuwezi kusema kila kitu kwa sababu muda hautoshi, lakini Qur'ani ndiyo kila kitu. Wewe angalia kipi ukipate, nenda katika Qur'ani utaelekezwa. Kuna mtu anafikiri, nilisema siku moja darasani kwetu, anafikiri vitu hivi vimetoka juzi. Qur'ani shehe, Wa'allama Adama al-asmaa, alafu nini? Kullaha. Kaa hapo kwenye tafsiri ya Qur'ani. Kwa nini Mungu kasema al wa'allama Adama al, hiyo lamu Adama al-asmaa, alafu akaweka kullaha. Elimu yote kaunia ya duniani Mungu aliitia katika mgongo wa Nabii Adam. Anazitoa zile elimu kwa nyakati. Zama hizi watu watagundua kamera, zama hizi watu watagundua fiber, zama hizi, yani ile yote hizi elimu zote hizi kwa Adamu tayari zilikuisha. Huo mpera kwamba ni chakula, miti yake kuni, lakini majani dawa, yote Adamu alishafuta kwa walimu wake. Wa allama Adamal asma, alafu kullaha, kanzu zote hizi university alishamaliza Adam, muda hautoshi. Qur'ani ndiyo kila kitu. Hata unapokwenda ukamzungumzia mwanamke anayechelewa kizazi, muda sasa ndio hautoshi zaidi. Tukazungumzia mrija unaopokea zile salamu upoje, umetofautiana vipi? Wakati mwingine unaweza ukachelewa kupata mtoto kwa sababu wewe umekaa staili moja. Nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Sayansi ya mahusiano katika kutafuta njia ya kizazi. Nisaukum harthun lakum, tashbihu baligh, fa'tu harthakum anna shi'tum. Ukilazimisha kukaa hivi, ukiona uelewi hayakuhusu. Ukilazimisha kukaa hivi, simuona kiganja changu, inawezekana huyu bomba ya kupokea mbegu imelala, hawezi kushika ujauzito, sababu bomba yake imetazama chini na wewe kila siku uko hapa. Badilisha siku nyingine rasti, siku nyingine sika na hawant, badilisha badilisha hizi makamati. Kumbe inawezekana mstari unaotakiwa kutumia akae hivi. Yale maneno ya Mayahudi wanaosema man ata mra'atahu min waraiha kharaja ajaa alwaladu ahwal, mwenye kukutana na mkeo anapokutana kindoa, lakini akakutana naye kwa kukaa hivi, yani ile ile yenyewe original, lakini ukakaa hivi, kuna hatari mtoto kutoka macho yanatazama tofauti. Ahwal, si tuite lugha gani? Kengeza. Ile ni fikra tafi. Mungu alichosema ni zauko harthun lakum, wake zenu ni sawa sawa na mashamba yenu kabisa. Kwa hiyo fa'atu harthakum anna shi'tum, ingieni kwenye mashamba yenu kwa staili mtakayo. Ukitaka unaingia kiubavubavu, si shamba lako. Ukitaka unaenda kwa hivi shamba, ukitaka unaingia kinyume nyume kama mwanga. Fa'atu harthakum anna shi'tum. Yale Mungu hakuyaruhusu staili hizi za makutano isipokuwa kwa maslahi. Muda hautoshi. Watu wanafikiri labda ule uhuni, ujini, ujana. Sio ujana, unachelewa. Na pengine sio kwa maslahi ya uzazi, kwa maslahi ya sumaku ya mwili wa wanandoa, ima wote ima mmoja wapo, ile sumaku ya tendo. Mwingine ukikaa hivi anachelewa kujua ile, na kanuni inasema utamu wa pipi ni mate yako. Ukiona uelewi hayakuhusu. Hiyo ndiyo Qur'ani shekhe. Inawezekana ukikaa hivi unachelewa kujua hii nini, maziwa maziwa au nini, kumbe wewe unatakiwa iwe hivi ndio unaelewa. Mlango ule ule, lakini badili staili. Ukibadili utakuja kuniambia siku nyingine tukiwa wawili, bado kumbe tofauti, A na B zote herufi, lakini hizi ni tofauti. Hivi nyinyi mnanielewa kweli? Yanakuhusu. Hiyo ndio Qur'ani shekhe. Wewe umeng'ang'ania kila siku tu, sio swala. Swala ndio utazame kibla. Hata hiyo swala ikitokea vita unaswali huku unatembea, unatazama huku unaswali, inakubalika ikitokea vita. Allahu akbar, huku unatembea. Samia Allahu liman hamidahu, Allahu akbar, inakubalika vipi hiyo? Umekaa na njia moja. Inshallah, kwa mujibu wa muda Niwarejeshee hawa, manake mtakuja vitu vingine na usia gari na ufia gari yako, ili tuwe nafasi ya maswali na mimi nikimbilie Kinondoni. Afwan, wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum.